Kwa majina ni Margaret Wangoi, Vice Chairman Kenya Plantation and Agricultural Workers Union na pia COTU board member. Nimesikia watu wengi wameongea mambo ya labor issues, lakini mimi nataka kuwakumbusha mwaka huu tuko na elections. Na mnaona campaign za nominations ni kama za elections. So mimi nawaomba wakati tunapiga kura, tuna piga campaign, at least tufanye campaign za amani, sababu mnakumbuka 2007, 2008 tulipoteza mali mingi, tukapoteza watu wengi, alafu wengine wakawa IDPs. So mimi nawaomba tukienda nominations tupige kura kwa amani, tukienda elections ya 8th August tupige kura kwa amani, at least Kenya yetu iwe na amani na tuendelee sawa sawa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Salamu alaikum. Thank you. Katibu, chairman na wengine, hamjambo. Yangu ni machache sana, ama niseme moja ama mbili? Seme mbili. Moja. Moja na muhimu ni hili. Ndugu yangu amegusia mambo ya representation in parliament. Ndugu Odwori. We want to send a strong delegation to IEBC. We are not going to allow ourselves to be represented through political parties. We must have our own constituency called the workers' constituency. Then we elect our people straight to parliament without going through the political parties. Saa hizi tunawakilishwa na akina Oburu Odinga ati ndio wako na represent workers. Workers wa wapi? Wa Bondo. So hiyo we must move out of that. Number two, we want to develop our own agenda, proper agenda as COTU, which will be our standing position during elections. Ikiwa watu wengine hawatabuy what we want, sisi tuwe tujitayarishe ku lead revolution because we will be represented by nobody. And we must be ready to lead that revolution against the forthcoming government. Sio hii ile inayokuja ambayo haitakuwa imeaddress mambo ya wafanyakazi. We are ready to lead that revolution na tucrown Atwoli kama president wetu na tutawale nchi hii. Hiyo inakwisha. Nembo la manje ndalabia.
Solidarity, solidarity. Shop stewards Muko, are you there for your unions? Are you there for COTU? Are you there for labor movement? Thank you. My name's Rose Omamo. I am the General Secretary of Amalgamated Union of Kenya Metal Workers, also the National Chair Lady, COTU Kenya Women's Committee. And because you have said that you are there for your unions and for COTU, I want to give you a slogan, and you must say after me. Say this: there is nothing for us without us. There is nothing for us without us. There is nothing for us without us. All the matters that have been said here, we are there to face them head on. All the annoying employers and those stubborn employers, like that Indian in CMC Motors Ford, we will face him head on and make sure we take them back to their countries, because we cannot be frustrated in our own country. And especially when COTU is there and representing workers. We are strong. We are strong. Solidarity. Thank you.
Thank you, brother. Bwana Chairman General, katibu mkuu yetu, rafiki yangu katibu Bwana Atwoli, National Vice Chairman, National Second Vice Chairman, na all board members wenzangu, Secretary Generals, Shop steward pale nilitoka nikaja hapa mbele. Amjamboni, amjambo tena. Mimi katibu mkuu na chairman general nataka kuchallenge our House of Parliament, na nitapeana sababu. Our House Parliament ndio wamekataa ili wafanyikazi katika hii nchi wawe na sauti katika Parliament of Kenya, ambaye tuliwachiwa wakati wasungu walitupa uhuru 1963. Hata wakati hiyo ya wabeberu wasungu walirecognize trade union. Mbuya was in parliament, Akumu was in parliament, na wasungu ndio walitrain hawa. Lakini tangu tupate independent, nataka kumbusha hawa wajumbe wetu 380 wanafaa kuondolewa kwa next election. Na nyinyi muko hapa, hamwezi kupiga mkono hiyo, sababu hawa ndio wamekataa trade union representative ambaye iko na mandate ya wafanyikazi kuchaguliwa wawe member of parliament ili wakule hiyo msara ambaye inakatwa wafanyikazi. Na nitajustify, bwana katibu. Mimi nimekuwa trained Ulaya. Katika Ulaya House of Parliament iko workers representative. Tanzania iko, Uganda iko, Canada iko. Why not Kenya? Why not Kenya? Why not Kenya? Kwa hivyo hiyo ndio kitu bwana katibu mkuu nataka kupendekeza iwe kwa speech yako ili ICB.